Maneno mengi yamekuwa yakiongewa baada tu ya msanii Diamond Platnumz kuweza kufika nyumbani kwa P Diddy, wengine wakiwa wanaongea maneno tofauti tofauti, ikiwa na Diamond Platnumz kuweza kushiriki vitendo vya kichafu au vya kingono pamoja na P Diddy, lakini wengine wakiwa wanamtetea msanii Diamond Platnumz kuwa hajafanyiwa vitendo hivyo kwani sio maadili ya Kitanzania, na Diamond Platnumz tunaamini hajaweza kukubali kufanyiwa vitendo hilo. Lakini swala kubwa lililoibuka ni kuhusiana na gari ambalo msanii Diamond Platnumz analimiliki la Rolls Royce ambalo lina thamani ya bilioni 2 na milioni 400. Na gari hilo ni gari la thamani zaidi, na wengi wamekuwa wakiibuka mashabiki wakimvamia msanii Diamond Platnumz kwa maneno mengi sana machafu na kuhusisha gari hilo kuwa P Diddy ameweza kumpatia gari hilo kwa sababu ni gari lenye thamani kubwa ambayo Diamond Platnumz hawana uwezo huo wa kuweza kulinunua gari hilo. Lakini msanii Diamond Platnumz ameweza kufunguka wazi siku ya leo na kusema kuwa maneno mengi sana mabaya yamekuwa yakiongelewa juu yake, lakini siku ya leo ameamua kujibu maswali yote ya mashabiki ambao wanamuhisi yeye vibaya baada tu ya yeye kuweza kufika nyumbani kwa P Diddy. Lakini pia amejibu swali ambalo linahusisha gari lake lenye thamani ya bilioni 2.4 ambalo ni la Rolls Royce. Na Diamond Platnumz amefunguka wazi na kusema kuwa gari la Rolls Royce ni gari ambalo amelinunua kwa utajiri wake yeye mwenyewe, hajaweza kununuliwa na mtu wa aina yeyote yule. Lakini pia amesema anaamini P Diddy ni msanii ambaye ni mkubwa, lakini pia anamiliki magari mengi yenye thamani kubwa, lakini hakuna sababu ya yeye kuweza kupewa gari na P Diddy. Amefanya kitu gani labda ambacho P Diddy ikamsababisha ampe gari? Na Diamond Platnumz ameweza kuwataka mashabiki waweze kufuta maneno hayo ambayo yakiwa yanamhusisha yeye kuweza kuchafuliwa jina lake, kwa sababu anasema mpaka anajuta kwenda kwa P Diddy kwa sababu yameibuka maneno mengi sana ambayo yameweza kumchafua yeye, na mpaka sasa hivi hajui ni kwa namna gani ataweza kujisafisha jina lake, na anajuta sana kwenda kwa P Diddy. Lakini swala kubwa ambalo Diamond Platnumz aliweza kuwataka mashabiki, anaomba sana waweze kutulia, kwani yeye alienda kwa P Diddy kwa ajili tu ya collab au kwa ajili tu ya kuweza kumshirikisha mambo yake ya kimuziki, kwa sababu yeye ni msanii ambaye anatamani sana kwenda mbele kimuziki. Lakini wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz aliweza kutoa ahadi kuwa anatamani kuwa tajiri namba 1 duniani, na hiyo yote mpaka anafika kwa P Diddy ilikuwa ni mpango wake wa yeye kuweza kufanya ngoma na P Diddy ili ngoma zake ziende viral zaidi au ziende mbali zaidi, kwa sababu wengi tunamjua rapper P Diddy ni rapper mkali ambaye amewatoa wasanii wengi sana Marekani, lakini pia nje ya Marekani. Kama tunavyomjua Burna Boy ni msanii ambaye ametolewa na P Diddy kwa yale mambo mengi ambayo wameyafanya mpaka Burna Boy hapo alipofika kimziki, Burna Boy amefika mbali zaidi. Na Diamond Platnumz amesema yeye malengo yake makubwa kuonana na P Diddy yalikuwa ni hayo tu, lakini watu wamekuwa wamehusisha mambo mengi kutokana na zile tabia za P Diddy kuweza kuwafanyia wasanii wenzie. Na Diamond Platnumz amefunguka wazi na kusema kuwa anawataka mashabiki waweze kumwacha na wasiendelee kumvaa kwa sababu anajisikia sana vibaya vile ambavyo anasikia watu wanaongea maneno tofauti tofauti ambayo ni mabaya, na yeye hapendezwi nayo. Na amekiri wazi kuwa gari la Rolls Royce hata watu wakihitaji awaonyeshe hati ambazo zina mmiliki wa gari au sehemu ambayo ameinunulia, anaweza kuweka wazi kwenye vyombo vya habari, kwa sababu wengi wakiwa wanamvamia kutokana na gari hilo ambalo analitumia, kwa sababu ni gari lenye thamani kubwa sana. Na Diamond Platnumz amesema kwa sasa hivi yeye ni msanii mkubwa, na hivyo gari hilo haina haja ya kuweza kuwa na wasiwasi nalo, kwa sababu ni gari ambalo amelinunua kwa manufaa yake au kwa Bei ambazo za kawaida kabisa, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na anamiliki fedha nyingi sana. Lakini kubwa zaidi, Diamond Platnumz amefunguka wazi na kusema kuwa kwa sasa hivi P Diddy ni msanii ambaye tayari yupo chini ya ulinzi na hivyo hafikirii au hadhani kama wataweza kufanikiwa kufanya kolabo ya aina yoyote, kwa sababu mpaka sasa hivi P Diddy yupo ndani au yupo chini ya ulinzi, na hivyo mpaka sasa hivi hajaweza kupatiwa dhamana ya aina yoyote, na hiyo yote imeweza kumsababisha Diamond Platnumz kuweza kukata tamaa ya yeye kufanya kolabo na P Diddy. Mpaka sasa hivi hajui ni kwa namna gani ataweza kufanya kolabo na P Diddy, kwa sababu ni malengo yake makubwa kufanya kolabo na P Diddy ili ngoma zake ziweze kwenda viral zaidi, lakini tayari ameshakata tamaa. Na wengi kama tunafuatilia mitandao ya kijamii, P Diddy alitaka kujiua huko gerezani kutokana na anaona dhamana yake au dhamana zake zinakataliwa mahakamani, na hiyo yote ni kutokana na matendo machafu ambayo ameweza kuyafanya na kumsababishia uongozi mzima wa Marekani kuweza kumkatalia dhamana zake, na anaendelea kushikiliwa chini ya ulinzi na P Diddy mpaka sasa hivi amekataa kula, yani hivyo anatamani kujiua kutokana hatamani kupata mateso ya aina yoyote gerezani, na haya yote yamemsababisha Diamond Platnumz mpaka sasa hivi amekata tamaa kabisa kama atafanya kolabo na P Diddy au hatufanya, na anatamani sana kama akitoka gerezani au waweze kumaliza maongezi yao ili na yeye waweze kufanya ngoma na P Diddy ziende viral zaidi. Na Diamond Platnumz amefunguka wazi na amemalizia kwa kusema kuwa anawaomba sana Watanzania waendelee kumsupport kwenye mziki wake, lakini waendelee kuwa upande wake na sio kumtupia maneno mabaya kwa yeye kwenda kwa P Diddy, kwa sababu hajafanyiwa kitendo cha aina yoyote, na anasema sio maadili ya Kitanzania au sio maadili yake kuweza kufanya vitendo kinyume na maumbile, na yeye ana familia, ana watoto, hivyo anaomba kashfa hizo zife na hahitaji tena kashfa hizo kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.